Kibondo safi! ACT Wazalendo! Narudia tena, ACT Wazalendo! Taifa la wote, taifa la wote. Kwa jina naitwa Mhonga Saidi Ruhwanya, ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma. Nimesimama hapa nikiwa na uchungu sana. Naitaka serikali wakae chini, watafakari, waliangalie jeshi la uhamiaji, utendaji wake wa kazi katika nchi ya Tanzania, kwa sababu sisi wananchi wa Kigoma ni watu ambao tumekuwa tukibaguliwa kwa muda mrefu sana. Ukienda sehemu yoyote ukisikika ni mtu wa Kigoma, cha kwanza utaulizwa, wewe sio mkimbizi? Kwa kweli ni jambo ambalo si zuri. Nchi yetu ina mipaka mingi, sio Kigoma tu kwamba sisi tumepakana na Burundi na maeneo mengine, upande mwingine kusini Zambia na watu wengine, na upande mwingine Rwanda, lakini kuna mkoa wa Mtwara wamepakana na Msumbiji, kuna Mbeya wamepakana na Malawi, kuna Tunduru kule, kuna Ruvuma. Wote sisi tunaishi mipakani, lakini kwa nini sisi tu tukibaguliwa na kufanyiwa mambo ambayo hayafai? Kwa hiyo wakae chini, watafakari, waangalie upya utendaji wao, waache kutusumbua watu wa Kigoma. Nikiwa bungeni 2005 mpaka 2010 nimekuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani. Nilishughulika sana na kesi zinazohusiana na masuala ya wananchi wa Kigoma kubaguliwa. Wengine walikuwa wanapigwa repatriation, wanapelekwa Kongo, wengine wanapelekwa Burundi. Wakifika kule wanaambiwa huku sio kwenu, wanarudishwa tena. Baadhi ya watu niliwatafuta, nilikuwa nawapeleka kwa mawaziri husika ili kujieleza kesi zao, kwa sababu walikuwa wanaishi bila amani. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iliangalie hili swala. Nimesema nimeumia kwa sababu tumefika hapa tumekutana mambo ni magumu zaidi. Mpaka kijana ameuawa katika mazingira ya kutatanisha. Alipiga simu nyumbani kwao wakati amekamatwa, anaomba wamtumie kadi yake ya uraia, wamtumie, awaambie, yani wapige picha kwa uhamiaji, wapokee ili watambue kama yeye ni Mtanzania. Lakini baadaye wazazi wake walikuwa shamba, ikashindikana kupata ile picha kwa haraka. Baadaye wamefika nyumbani, wanapiga simu, yule kijana tena ile simu haipatikani, baadaye akapotea kabisa. Ni jambo ambalo linaumiza sana, halitakiwi kuendelea kwa kweli. Ndugu zangu, pamoja na jambo hilo, mkoa wetu wa Kigoma unatambulika katika mikoa maskini. Lakini maajabu ni kwamba sisi hatujawahi kuwa maskini wa chakula. Hatujawahi kuletewa msaada wa chakula hata siku moja. Mimi naamini tulifukarishwa makusudi kwa sababu tumekuwa hatupati kipaumbele katika maendeleo. Kama nilivyowaambia, nimekuwa bungeni 2005 mpaka 2010, 2010 mpaka 2015. Wabunge wa Kigoma hasa ambao tulikuwa upinzani tulipigia sana kelele ujenzi wa barabara, tukiamini kwamba barabara zetu zikijengwa na sisi hapa Kigoma ni wakulima wazuri, mazao yetu yatasafirishwa kirahisi. Tuna ziwa Tanganyika pale, manake ni kwamba kama barabara ni nzuri, tunaunganishwa vizuri na mikoa mingine, ni rahisi kusafirisha hata samaki, tukawakwamua wavuvi wetu. Lakini ukienda pale Kalinzi, kama barabara haijajengwa, ilikuwa na nasi zinaozea kwenye gari, ndizi zinaozea kwenye gari, hazijafika hata Kigoma mjini wala kufika hata maeneo ya sokoni, kwa sababu barabara zilikuwa mbovu sana.
Mheshimiwa Zitto Kabwe akiwa mbunge wa Kigoma Kaskazini alipiga kelele. Yeye ndio mbunge wa kwanza kupata barabara ya lami katika jimbo lake. Naweza kusema nimefarijika kidogo baada ya kupita na kuona barabara zinaendelea kujengwa, lakini masikitiko yangu ni kwamba pesa zinatolewa kidogo kidogo sana na barabara zetu zinachelewa kukamilika. Tunaitaka serikali, tulishasubiri sana maendeleo katika mkoa wetu, barabara zijengwe zikamilike na sisi tusafiri katika hali nzuri kama walivyo wenzetu. Mikoa mingine lami inabanduliwa unaweka mpya. Wilaya hii ya Kibondo sio mpya, ni wilaya ya zamani sana sana sana. Lakini ukiangalia hali yake haifanani na wilaya ambayo ni ya zamani. Najua kabla haijagaiwa na Kakonko yote ilikuwa inaitwa Kibondo, si ndio hivyo? Lakini nchi yetu toka tupate uhuru ni miaka 62. Bado watu ni masikini na wana hali duni ya maisha. Hapa Kibondo nikiwa katika kamati ya hesabu za serikali za mitaa, tuligundua kuna ubadhirifu mkubwa sana wa pesa ya miradi ya maendeleo. Mradi mmoja wapo tuliokuja kuangalia ilikuwa ni miradi ya maji. Pesa nyingi zilikuwa zikitolewa lakini miradi haikamiliki. Tulitembea kuangalia miradi mbalimbali, unaona aibu, unajisikia vibaya na unaona kabisa watu hawana uchungu na wananchi. Lakini katika ziara hii tumetembea, bado matatizo ni yale yale yanaendelea. Manake watu hawana uchungu na wananchi. Lakini mimi naiona tatizo ni wananchi wenyewe. Hamtaki kufanya maamuzi ya kuikataa CCM, mtaendelea kubaki hivi hivi. ACT tumekuja kwenu. Sisi ni chama cha masuala. Sisi ni chama ambayo tunaona tatizo, tunatoa ushauri wa ufumbuzi kwamba tungekuwa sisi tungefanya nini. Kwa mfano, kwa miradi tu hiyo ya maji. Sasa hivi najua kuna watu wanatumia maji ya mvua, wengine wanatumia chemchem, wengine mito. Ndio kwa mara ya kwanza kuna mradi mkubwa sana wa maji utajengwa hapa. Tarehe 26 mwezi uliopita, mhandisi wenu ametangaza kupokea bilioni 1.49 kwa ajili ya maji kwa mji wa Kibondo. Na waombeni muwe macho. Hata kama hamna watu, hamna madiwani wa kuwasemea, hamna mbunge wa kuwasemea, jiungeni hata vikundi. Nyinyi ni wananchi, hii ni nchi yenu, halmashauri ni ya kwenu. Ulizeni, fuatilieni miradi yenu inavyokwenda, kwa sababu inawahusu nyinyi. Kina mama, watoto wanabeba maji tu barabarani kila siku. Kwa nini? Hizo zama zimeshapitwa. Tuna miaka 62 sasa. Tunatakiwa tutoke huko. Ndugu zangu, huko kufukarishwa, huko kufanywa kuwa maskini. Tanzania wakaangalia wakasema hapa tutafute mradi. Wakaenda Benki ya Dunia wakaomba mradi wa TASAF. Si mnaujua jamani? Si mnajua TASAF? Lengo lake ilikuwa ni mfuko wa kijamii wa kuleta maendeleo, kusaidia kaya maskini. Ndugu zangu, lakini napata masikitiko makubwa sana kwa sababu ule mfuko naona unaendeshwa kisiasa zaidi. Kaya zinazostahili kupata hizo pesa zimetambuliwa. Mara ya kwanza kabisa walianza na Bagamoyo, Kibaha na Chamwino. Baadaye ndio wakasambaa nchi nzima waka-identify kaya hizo. Lakini matatizo yamekuwa makubwa. Pesa zinazotolewa ni kiduchu sana, kama 20,000 mpaka 30,000, lakini mnazo bado hazitolewi kwa wakati. Kingine, pesa hiyo inatolewa kwa ubaguzi. Kuna watu wanaambiwa wasipoipigia kura CCM hawatapata hizo pesa. Na kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tukifika tunafanya kazi za kisiasa. Hata mwezi wa 6 nilikuwa Kigoma mjini tunafanya kazi za kisiasa. Wakijua leo, yani pesa wanakuwa nazo, wakishasikia Tarehe fulani ACT Wazalendo wametangaza watakuja kuzungumza na wananchi, ndio wanaenda, ndio wanaambiana tunaenda kugawa pesa leo. Kwa mkifika pale mnashangaa, sasa watu wako wapi? Wameitwa TASAF wakachukua pesa zao. Lakini kwa sababu ya ile hali ya umaskini, mtu hawezi kuja kwenye mkutano akaacha kwenda kuchukua hiyo hela yake. Na unakuta tayari amesubiri hiyo pesa zaidi ya miezi miwili mitatu. Jambo lingine, wananchi wanafanyishwa kazi. Wazee, wakina mama wanafanyishwa kazi ili wapewe pesa za TASAF. Nimeona Waziri Simbachawene jana akiwa Mkinga Tanga. Nadhani amesikia kwamba hili jambo tunalikemea. Anasema kwamba si vibaya kukutumia mfuko huo, kutumia zile kaya maskini watu wakajenga barabara. Hivi kweli mzee maka ameidentify miaka 18 mpaka 65 wanaweza kufanya hiyo kazi? Hivi kweli mtu anaweza kajenga barabara akatengeneza mitaro ili barabara zile zidumu kwa kutumia mikono? Hiyo ndio ajira kweli? Sisi tunaomba hilo jambo lisitishwe mara moja. Waangalie upya huo mfuko, wa-identify zile kaya maskini, badala ya kuwa wanawapa watu ajira ndogo ndogo, waongeze kiasi cha pesa ili kuwapa wananchi badala ya zile 20,000 30,000 kwa mwezi ambazo wanawapatia. Tusitumie vibaya umaskini wa watu na kuwafanyia vitu ambavyo havionyeshi utu wao. Tungekuwa sisi ACT Wazalendo, kwa kutumia hifadhi ya jamii, tungekuwa na mfumo maalum, tungekuwa na mfuko maalum kwa ajili ya kuwalipa pensheni wazee. Awe alikuwa mkulima au alikuwa mfanyakazi wa serikali, tunatambua mchango wake wa aina moja au nyingine, lazima angepata pensheni. Ndugu zangu, chama chenu ambacho kinawapigania ni chama cha ACT Wazalendo. Ninawaomba leo ambaye hajajiunga na ACT Wazalendo ajiunge. Tunaye kiongozi mzuri sana, mnamfahamu wenyewe, Mama Zitto. Amekuwa akiwapigania Watanzania wote, lakini amekuwa akipigania sana Kigoma na maslahi yake. Tusimwache peke yake, twendeni pamoja tukaukomboe mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aje naongee na Watanzania wa jimbo hili la Muhambwe. Karibu sana.
ACT, ACT, ACT.
Tutatumia hiyo. Asante. Muhambwe safi. Kibondo.